Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria Mwenyewe mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu msimamizi wa kigango chetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako nalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Jovitus Francis Mwijage, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia akiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, okolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ni wakati wa komunyo, wakati wa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Wanaoruhusiwa kupokea ni Wakristo wa Katoliki tu.
Waliojiandaa kadiri ya taratibu na miongozo ya Mama Kanisa Katoliki. Watakaotangulia kupokea ni waharusi wetu, na watapokea maumbo mawili, mwili na damu ya Kristo. Baadaye wengine mtakaribishwa. Karibuni tumpokee Bwana.
Ee Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwana iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa mbingu na dunia, aliyewakusanya ninyi leo ili kubariki kanisa hili, awajaze baraka za mbinguni. Yeye aliyependa wanawe wote waliotawanyika wakusanywe pamoja katika mwanaye, awajalie ninyi muwe hekalu lake na makao ya Roho Mtakatifu. Nanyi mliotakaswa kweli kweli, Mungu akae ndani yenu na mpewe urithi wa heri ya milele pamoja na watakatifu wote. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Misa imekwisha, nendeni na amani. Na kila wakati, hakika Mungu ni mwema, na ambaye hakuonja wema wa Mungu leo huenda hata uonja katika maisha yake. Mimi kila nikiweka macho chini au nikiinua macho juu, naona wema wa Mungu. Wema wa Mungu ambao umeonekana ndani ya miaka miwili. Sijui katika parokia ya Ngote, tukiondoa kanisa kuu la parokia, sijui ni kanisa gani linatuzidi Kanyamika. Makanisa yote yamejengwa kwa tofali za kuchoma, lakini hili limejengwa kwa tofali za bloko. Lililojengwa kwa tofali zilizotoka mbali kama tofali za kanisa la Kanyamika. Kanisa, tofali hizi zilikuwa zinasafirishwa kutoka Muleba, na nina uhakika kabisa hata tetemeko litokee halitaliweza kanisa hili, kwa sababu hata tofali zilizotumika ni zile za kujengea viwanda, sio zile za leshi ya 30 kwa mfuko mmoja. Hapana. Tunamshukuru kila mmoja. Naomba usimame. Naomba wageukie waamini. Huyu ndiye mwenyekiti wa kigango. Tungelikuwa tunamzika leo, maneno ambayo tungeandika kwenye jeneza na kaburi lake ni kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri, Mwendo ameumaliza, imani ameilinda ya Wanakanyamika. Mama huyu ana kichwa kimoja tunavyokiona, lakini ana vichwa zaidi ya 100 ndani mwake vinavyofikiri kwa wakati mmoja. Wanawake, hakika mnaweza bila kuwezeshwa. Asante mama, naomba ukae. Huyu mama nafikiri alichokibakiza sasa hivi ni kimoja tu, ni kimoja tu alichokibakiza, kurithi uzima wa milele ndicho amebakiza. Vingine vyote duniani Mungu amempa, tangu ubatizo mpaka ndoa ameshampa, alafu amesimamia kanisa ikawa hivi lilivyo. Sasa Mungu akupe kingine nini? Akumwagie gunia la chawa ndio utamshukuru? Mama, asante sana. Na baba, tunakushukuru kwamba ulikuwa unamruhusu, pengine shughuli nyingine za familia zinakwama, yeye anashinda hapa site. Huyo ndiye mume wake. Kwa Kilatini wanasema emanziti ilaya. Asante sana baba, tunaishukuru familia yenu. Tunamshukuru katekista ambaye alikuwa anakuja huku na anaendelea kuja huku, Justiniani, asante sana. Nafikiri sijui baba, nitapata muda wa kuongea tena, nafikiri nitaupata. Masipika ya leo yana wivu. Watoto walikuwa wamechomoa waya huko. Nafikiri nitapata muda wa kumsema huyu buraza. Nafikiri nitapata muda, na mniombee muda niupate nimuongelee huyu buraza. Kitu ambacho nimekifurahia ndani ya kanisa, ndani ya kanisa maparoko tunabebwa. Unamwona msaidizi wako ni injinia, anafanya kazi zote, paroko umelala, unaamka unakuta mambo yameenda, unakutana na askofu na baba askofu, tumemaliza hapa, makofi anakupigia paroko, baba askofu, hili naendelea wakati kile ndiye anamenyeka, lakini sifa zote anapewa paroko. Mimi kuna sifa nazipata kwenye kanisa hili sio za kwangu, zina mwenyewe, zina mwenyewe ambaye nikipata muda nitamwongelea, na nina imani na Wanakanyamika tutamsema, si ndio? Tutamsema, si kwa watoto, si kwa vijana, si kwa wazee. Basi naomba, nimesema mwingine ataongea, kuna nafasi yake. Sasa hivi ni wakati wa harusi wetu kuweka sahihi zao na mashahidi wao kwenye vyeti vya ndoa.
Sasa ninakwenda mbinguni, nikaweke sahihi yangu kwenye hati ya ndoa. Ninathibitisha kuwa nakupenda mimi, nikaweka sahihi yangu. Ninathibitisha kuwa nakupenda mimi,
Wangu tafadhali, naomba tukate kona hapo.
My Panado, my chloroquine, my ambulance.
Maharusi wetu tafadhali. Jamani, tupigie makofi wakiwa wanapendeza. Okay. Wakati huu tunaomba viti vile viti maalum tafadhali ni kwa ajili ya waheshimiwa wetu, wageni wetu waalikwa. Jamani, tupigie makofi na vigelegele maharusi wetu. Tukomboe muda. Asante sana. Maharusi wetu hao wanaenda kukaa. Tafadhali.
Basi tufungue sherehe yetu hii kwa kujikabidhi kwa Bikira Maria. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salamu Maria. Na Yesu mzao wa tumbo lako. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi MC, karibu.
Asante basi baba. Makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Huyo ndo mgeni wetu rasmi siku ya leo akiwa anameremeta kweli kweli. Basi baada ya ufunguzi huo, nipende kumkaribisha mwenyekiti wetu wa Kigango, japo ni mwanashangwela, lakini atutambulishe walau kwa ufupi wageni waliofika mahali hapa, na baada ya hapo baba paroko naye atatoa utambulisho kwa ufupi, tutaendelea na ratiba. Karibu mama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Mwenyekiti Hawaka Parokia, waheshimiwa wageni kutoka vigango mbalimbali, Mheshimiwa diwani pamoja na jopo ulioongozana nalo, waheshimiwa wagole pamoja na mabwana harusi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Basi mimi sitakuwa na mengi zaidi, lakini napenda kuwashukuru nyote mliofika kwa ajili ya mwaliko. Karibuni sana kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa letu hili, na karibuni tuungane nanyi kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asante.
Makofi na vigelegele kwake. Jamani, huyu ni mama jamani. DJ, hebu mshereheshe kidogo, mpeleke kidogo DJ. Yaani kwa nafasi yake anameremeta kweli kweli. Basi hebu enjoy kidogo hapo. Makofi na vigelegele. Huyu ndo mwenyekiti wetu wa Kigango. Asante sana DJ. Basi baba Karibu kwa kila wakati.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Mimi mwenyewe naitwa Padre Pascalis Suzana Bonifasi Buberwa, paroko wa parokia ya Ngote. Makofi kwangu.
Asante. Makofi na vigelegele. Nipenda huyo.
Makofi kwa mama yangu. Asante. Yupo mgeni rasmi ambaye ni Padre Fraternis Ruyendera. Baba, naomba usimame wakuone.
Mgeni rasmi huyo. Asante.
Yupo mheshimiwa sana Sister mamea wetu pale konventini Madalena, konventi ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, ina jina sawasawa na la kigango cha hapa.
Makofi na vigelegele kwa sister.
Baada ya hapo nitambulishe kwa ujumla uongozi wa halmashauri ya walei parokia ya Ngote. Wote walipo wasimame watunyoshe mikono.
Mungu ni mwema kila wakati. Naitwa Godfrey Soteri Mumanya wako.
Asante, ndio mwenyekiti wetu.
Yupo mheshimiwa sana Diwani Amidu Mashaka wa kata ya Karambi.
Mheshimiwa sana diwani, kwa heshima yako tafadhali.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Ibrahim Mashaka, diwani kata Karambi.
Asante sana. Makofi na vigelegele kwa diwani wetu. Anatosha kweli kweli. Asante diwani.
Amenipa habari njema, ameniahidi habari njema, na isipotekelezeka baba tusikuone.
Amina.
Amesema muda si mrefu tutakuwa na barabara nzuri hapa kutoka mbele.
Makofi na vigelegele kwa diwani wetu.
Unajua kama mtu umemuuliza akakwambia anaweza akakudanganya, lakini kwa sijasema akasema baba paroko, kitu cha kwanza huku ni barabara.
Asante sana.
Asante baba kwa ahadi yako.
Makofi tena na vigelegele.
Waharusi wetu kwa ujumla wenu, naomba msimame mtunyoshee mikono. Asante.
Makofi na vigelegele kwa maharusi.
Makofi na vigelegele jamani.
Wamependeza.
Makatekista wetu wote mlipo msimame mtunyoshee mikono.
Hawa ni wahudumu wetu kwenye vigango vyetu.
Asante sana. Lakini kwa namna ya pekee katekista anayehudumu kigango hiki naomba asimame kwa nafasi ya pekee.
Huyo ndo paroko wa Kanyamika. Anapenda kuitwa paroko wa Kanyamika.
Asante sana.
Asante sana.
Naomba niwatambulishe waamini wote waliotoka Kigango Madalena. Kwa ujumla wenu msimame mtunyoshee mikono. Kigango Madalena.
Makofi na vigelegele kwao.
Karibu sana. Wageni wetu kutoka Kigango Kimea wasimame watunyoshee mikono.
Kimea.
Kimea, karibu sana. Asante. Makofi na vigelegele kwake.
Yupo mmoja. Asante.
Basi wageni wetu kutoka Kigango Rugasha wasimame watunyoshee mikono.
Lugasha tafadhali. Lugasha wapo kweli?
Asante sana.
Wengi asante, karibu sana.
Kigango Kasharunga wasimame watunyoshee mikono.
Kashalunga, makofi na vigelegele kwao.
Karibu sana. Kigango Runazi wasimame watunyoshee mikono.
Lunazi. Wameitikia kweli kweli Lunazi.
Asante sana. Mama yetu, mama yetu, mama aliyetuzaa, Mama Kibaoni, naomba msimame mtunyoshee mikono.
Wow. Kibaoni na mama yetu mpendwa Magema, makofi na vigelegele kwao. Wamependeza kweli kweli.
Kuna watu wawili, kuna Magema, naomba usimame ulipo. Naomba rafiki yangu Runda asimame alipo.
Lunda.
Runda huyu hapo. Hao watu wawili hao ndio nilisali nao misa ya kwanza kwenye huu mti, misa ya kwanza wakati tunazindua Kanyamika. Asante sana kwa kutuongoza mpaka leo.
Makofi na vigelegele kwao tena. Asante sana.
Kigango Kyarwangara
Kyarwangala kama wapo.
kama wapo, asante, karibu sana.
Asante mama, karibu tena. Kyarwangala karibu.
Rweya
Lweya kama wapo. Lweya.
wako njiani, walikuwa wamesema analeta zawadi ya mbuzi, nafikiri yule mbuzi anaambia huenda amewaacha amekata kamba.
Asante.
Kanyabwenda kama wapo, asante sana Kanyabwenda.
Kyamata.
Asante. Kuna ndio wasahau ambao wapo? Kuna ndio wasahau kweli?
Wapi?
Kishenyi, Kishenyi. Rafiki zangu Kishenyi. Karibu sana.
Haya, makofi na vigeregere kwa wanakishenyi. Asante sana.
Basi kwa namna ya pekee nawashukuru sana wanakwaya kwa uimbaji wenu na utayari wenu. Simama tena tuwapigie makofi.
Wanakwaya Rita Wakashia, makofi na vigeregere kwao.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Asante nyingi, na maana natafuta neno la kusema la shukrani lenye uzito wa kile mlichokifanya nalikosa. Ndio maana nasema tena asante. Asante mpiga kinanda. Ingawa ulikuwa hujakizoea lakini umejitahidi kukizoea. Asante DJ. Asante wanaochukua matukio mbalimbali. Tunawapenda sana. Naomba Wanakanyamika wote msimame tunyoshe mikono. Hatujawaona kama.
Na vigeregere kwa wanakanyamika.
Naomba tuwapigie makofi Wanakanyamika.
Kanyamika wote, makofi na vigeregere.
Kanyamika oye!
Oye!
Kanyamika oye! Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu oye!
Wamefurahi kweli kweli. Oye!
Saint Michael kutoka Roma oye!
Oye!
Asante sana, Mungu awabariki. Naomba kuwasilisha.
Amina. Asante baba. Wakashia. Tupe wimbo wakati baada ya wimbo kutoka kwa Rita Kashia, takaribisha wimbo mmoja mwingine kutoka Kanyamika. Hiyo kwaya hapa Kanyamika, nanyi mwe mnajiandaa kwa wimbo. Karibuni Rita Kashia.
Tafakarini njia zenu, anasema Bwana, asema Bwana wa majeshi. Basi waamini sikie neno lake. Bwana wa majeshi atuita, tuijenge nyumba, hekalu lake takatifu. Njooni waamini, sikieni neno lake. Fanyeni imani, mkalete miti, kaijenge nyumba yangu, nami nitafurahi. Fanyeni imani, mkalete miti, kaijenge nyumba yangu, nami nitatukuza.
Makofi na vigelegele kwa wanalita Kashia. Asante sana, tunashukuru na tumefurahi kweli kweli. Kanyamika, kwaya ya Kanyamika, nanyi mtupe wimbo. Baada ya hapo nitawaambia kinachoendelea. Tafadhali. Hao ni Wanakanyamika, wanakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichowatendea. Wamependeza kweli kweli na wanafurahi. Hakika Bwana ametenda maajabu yake. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Wote wewe Wanakanyamika. Sogea nyuma, sogea nyuma, sogea nyuma. DJ, asante. Karibuni Wanakanyamika, mtupe wimbo. Karibu sana. DJ, kama unapata biti hiyo naweza kuwapa. Jamani, tuwasindikize kwa makofi.
Watu wote tufurahie, na pia tushangilie uzinduzi wa kanisa. Shangwe pia na nderemo. Watu wote tufurahie. Salamu katika Bwana.
Anapiga goti kuonesha heshima.
Wanandoa fungeni kiapo chenu. Wanandoa fungeni kiapo chenu.
Wimbo maalum kwa ajili ya wanandoa hao.
Mabwana harusi na mabibi harusi, hongera. Hongera, hongera. Mabwana harusi na mabibi harusi, hongera. Kwa kufunga ndoa ni maisha ya upendo, nasi twawatakia maisha mema, muishi maisha ya upendo. Shukrani zetu zatoa kwa Padre wetu Fraternus. Shukrani zetu zatoa kwa Padre wetu Fraternus. Umetutoa mbali, hatuna budi kushukuru.
Amewatoa mbali hao Fraternus.
Umetutoa mbali, hatuna budi kushukuru. Bila ya kumsahau mlezi wetu Paskali, bila ya kumsahau mlezi wetu Paskali, kwa usimamizi mkuu Baba tashukuru, kwa usimamizi mkuu Baba tashukuru.
Wanapaswa kushukuru. Wanamshukuru baba paroko kwa usimamizi mzuri.
Twakuombea baraka uzidi kuiongoza parokia ya Ngote, Baba tashukuru.
Asante sana kwa kweli.
Twakuombea baraka uzidi kuiongoza parokia ya Ngote, Baba tashukuru. Karibuni watu wote, kanisa hili takatifu, kanisa takatifu la mitume. Karibuni watu wote, kanisa hili takatifu, kanisa takatifu la mitume. La mitume nani? La mitume Paskali. La mitume nani? La mitume Paskali. Karibuni watu wote, kanisa hili takatifu, kanisa
Wanaotumwa ni Pascali na Fraternus. Asante sana watoto. Makofi na vigelegele kwao. Haya, DJ basi andaa kibao cha kuwatoa. Wakati wametumbia wimbo mzuri. Wanaondoka na kibao chao hicho hicho cha kutafakari. Jamani, tuwapigie makofi. Wamependeza kweli kweli, wanafurahi hao watoto. Hao ni wanakanyamika, tuwashangilie kwa makofi na nderemo. Msiache kitunga chenu. Asante. Asante sana. Basi niombe wanarisala kutoka Kanyamika wataanza na shairi lao, baadaye watafuatisha risala kwa mgeni rasmi, na baada ya hapo tutaendelea na kipengele kingine. Karibu wanashairi yake. Ruksa kuwatunza tukiwa tunasikiliza ujumbe huu. Karibuni.
Mbona mtamka azidi kutubariki waumini Kanyamika, leo tumepata haki, kanisa twalitamka, uzinduzi Katoliki, uzinduzi wa kanisa, Kanyamika inang'ara. Wageni mliofika, tunasema karibuni. Ni mbali mliko, Toka ndefu safari poleni, Kanyamika mmefika, paone kama nyumbani. Uzinduzi wa kanisa, Kanyamika inang'ara. Baba Paroko Buberwa, shughuli kazi fanyeni, ujenzi kutia muda, kautumia vizuri, ndiye mtu wa kutumwa, pongezi zipokeeni, mpigieni makofi Baba Paroko Buberwa. Hatutamsahauni Father Fratelinusi, kafuta wadhamini, yeye ni mwendo wa kasi. Wasafu kazi tumeni, Roma kuwa utasisi, mpigieni makofi Father Fratelinusi. Wafadhili toka Roma wametusaidieni, hatutaacha kusema, Mola awalipieni. Kwa wenye matendo mema haya tuliyofanyiweni, mpigieni makofi Father Fratelinusi. Na Father wetu Fransi Katagasa iteni, akiwa bado shemasi, michakato ifanyeni, ushiriki wake nasi, mavuno twayaoneni, makofi mpigieni Father wetu Katagasa. Heko Justiniani, vino mtozi atajenweni, katekisita makini, utume kaulindeni, sifa zote pokeeni, matunda twayaoneni, makofi mpigieni Jusibino Mtonzi. Viongozi waumini wa kanisa hongereni, kazi mlizofanyeni, Mola awalipeni. Shughuli mlizofanyeni, msingi mlijengeni, uzinduzi wa kanisa, Kanyamika inang'ara. Kwa waliobatizwa, hongereni zipokeeni, waliozifunga ndoa, mdumu kwenye imani, nyoyo mzitoe ndoa, familia mleeni, uzinduzi wa kanisa, Kanyamika inang'ara. Shukurani pokeeni, wageni waliokuweni, mrudipo vigangoni, Kanyamika kumbukeni, rudi tumshukuruni, Baba tawaitajeni, Kanyamika inang'ara, kwaheri ya kuonana.
Shairi hili limetungwa.
Nami Katekista Justiniani Binomtonzi Stefano Bahiga Kachachi, na kushoma kwenu na katekista mwenyewe pamoja na kaka yangu
Castus Stefano Ndyamukama Kasharunga shule.
Makofi na vigelegele yake. Asante sana. Na shairi hilo nalikabidhi kwa baba paroko msaidizi. Basi tuendelee hapo hapo na risala kutoka kwa wanakanyamika. Bila shaka ni yeye huyo huyo ataendelea hapo, na baada ya hapo tutaendelea na kipengele kingine cha harambee. Tuna wageni mbalimbali walikwa ambao wametufikia katika ukumbi wetu huu. Basi tutaendelea kuleta zawadi zetu mbalimbali kwa ajili ya kuwapongeza wanakanyamika, lakini tunapoona tumeweka kanisa hili bila shaka mahitaji yanaendelea na vitu vingine vinahitajika, hivyo tunapaswa kuendelea kuwatunza kwa namna ya kipekee. Basi nikaribishe DJ mlete aliyeandaliwa kwa ajili ya